Bei yenu ya jumla. Umenielewa?
Mimi sijui sababu nilitoa risiti na
Sasa wewe kama hujui, twende kaeleze kule polisi, na hiyo sukari yako beba tunayo pale polisi. Wewe si ndio umeuza? Wewe ndio umetoa risiti?
Mimi amenitoa risiti.
Ehe, wewe umetoa risiti.
Eh.
Kwa hiyo hela mliopokea ni nyingi, risiti imetoa kidogo.
Kuna utoaji risiti na kupokea hela. Mimi nimetoa risiti 300,000 hiyo hapo ndio toa hapo.
Umetoa risiti shilingi ngapi wewe? Laki ngapi hiyo dada?
Ameniambia nipige 128,000. Labda hakunirudishia change huyo.
Ngoja. Umetoa. Naitwa Felix Lyaniva. Kwanza nawapa kila la heri wale wote waliofunga. Kufunga unapata thawabu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hawa wenzetu wa sukari hawa, mfungo wa Ramadhani wanataka kufanya kama kufa kufana. Wanapandisha bei bila sababu. Huyu mnayemuona hapa, risiti aliyotoa kwa muuzaji, kwa mnunuzi, kwa bei ya jumla, amezidisha hela. Lakini vile vile kama haitoshi, hela aliyotoa muuzaji, mnunuzi, yuko mnunuzi yule, njoo bwana. Huyu bwana kanunua hapa, hela aliyotoa na risiti aliyopewa vitu viwili tofauti. Umeona? Risiti hii hapa inasoma shilingi 384,000. Na huyu bwana katoa shilingi ngapi? Huyu bwana katoa 390,000. Mnaona wizi huo? Risiti inasema 384, huyu bwana 390, wamempiga hela yake ya juu. Mbaya zaidi, hata hii yenyewe kwa bei ya jumla ya elekezi kwa duka la jumla sio hii. Sasa kwa nini nimewaita nyie? Msaidie kulinda serikali yenu. Unapopata mahala bei ya sukari imepanda bei, toa taarifa. Mmenielewa? Ninawapa namba ya simu ya katibu tawala na ya kwangu. Dasi njoo. Chukueni namba hii. Utakapoona popote bei ya sukari ni zaidi ya 2600, toa taarifa. Sawa?
Kupanda kwa sukari, sukari kweli imepanda, alafu wafanyabiashara wengi sana bado wabishi, hasa kwenye maduka madogo madogo haya ya rejareja. Mpaka sasa hivi wamekomaa na bei yao ile ile
Shingapi waliokomaa nayo?
3,200 kwa kilo, wakati mwingine inafika mpaka 4,000. Bado kwenye maduka madogo madogo hatutendei haki kuhusu sukari. Leo hii asubuhi mimi nimefika kwenye maduka zaidi ya mawili, bei elekezi huwa.
Jina langu naitwa Sheikh Juma Muhammad Saidi Kibung'o, mzaliwa Dar es Salaam na maisha yangu yote kwa hapa Dar es Salaam. Katika hali ya sukari, kusema ukweli, hali imekuwa sio mzuri. Hali ya sukari imekuwa sio mzuri, inatutishia amani. Tunashindwa kunywa chai kwa sababu ya sukari. Sukari ipo bei ya ghali sana, 1,100, 3,000 wanauza. Sasa kiasi ambaye kusema ukweli haitugei ladha Ramadhani tofauti na miaka yote, lakini yote kwa sababu ya matatizo ya maradhi ya corona. Sasa tulikuwa tunaomba serikali watutatulie tatizo hili, kwa sababu ukienda duka hili unauzwa 2,800, 3,000, yani hakuna bei ile maalumu ya sukari. Sasa kwa hiyo Mheshimiwa Rais na wale viongozi ambao wanashughulikia masuala ya sukari, basi watugee ufafanuzi ili na sisi watu walia chini na wale waliokuwa walia chini zaidi, basi yote tupate kutumia sukari.